Kupooza kwa ubongo almaarufu cerebral palsy ni ugonjwa unaoathiri baadhi ya watu na hutokea mapema utotoni. Ugonjwa huu husababishwa na ukuaji usiokuwa wa kawaida au kuharibika kwa sehemu za ubongo zinazodhibiti mwenendo, usawa na hali ya mkao. Lakini licha ya ugonjwa huu, Joseph Kamau mwenye umri wa miaka 26 ameamua kufuata ndoto yake ya kuwa mchezaji santuri. Mwanahabari wetu David Muthoka alipatana na Kamau nyumbani kwao katika kaunti ya Kiambu na kutuandalia taarifa hii ya kutia moyo.
Kutana na Joseph Kamau mwenye umri wa miaka 26 nyumbani kwao Toll Station katika kaunti ya Kiambu, tayari akiwa amekaa ange kutuchezea santuri. Ila utagundua mchezaji santuri huyu chipukizi ana njia ya kipekee ya kucheza santuri. Anaitumia miguu yake, kisa na maana ana ugonjwa wa kupooza kwa ubongo aliyoupata miezi 3 tu baada ya kuzaliwa. Lakini Kamau ambaye anafahamika na wengi kama DJ Skylar hajazuiliwa na ulemavu huu kuwa mchezaji santuri. Ila mapenzi yake kwa taaluma hii yalianza wapi?
DJ nilikuwa nafanya, nilikuwa nasikiza mix za DJ Kalon sana. Sasa kutoka kwa hiyo kusikiza nikaona hey, na mimi pia si naweza kuwa kama huyo DJ.
Mkoko ukaalika maua. Anatueleza kuwa ingawa hajakuwa maarufu vile, safari yoyote ile huanza kwa hatua moja.
Enda shule ya DJ inaitwa Platinum Royal, ni ya DJ Sun, Son of Nation.
Tayari amepata fursa ya kuonesha weledi wake katika hafla mbalimbali zikiwamo sherehe za harusi, makanisani na mahafali miaka 2 tangu alipoanza taaluma hii.
Gigs nimepatapata kidogo kwa church, kwa wedding, graduation. Kuna kazi mingi.
Unaweza rudisha mziki nyuma, unaweza leta hiyo scratch effect na hii upande hii.
Iko the same thing.
Oh. Nami pia nikapata fursa adimu ya kupata mafunzo muhimu ya uchezaji santuri kutoka kwa DJ Skylar ambaye sasa ni rasmi kuwa ni DJ wa nyimbo za Injili tu. Umeingia gospel.
Eh.
Utaondoa?
Eh? Hapana, dread siondoi. Eh. Unajua kuokoka si nywele.
Jamaa wanaoishi na DJ Skylar wanamtaja kama mtu mchangamfu siku zote. Kutana na Yvonne Waithaka ambaye ni binamu na mwandani wa karibu wa DJ Skylar.
Since nikiwa mtoi, like yeye ni old kuniliko, but for the biggest part of our life tumekaa pamoja like na yeye.
Yvonne ameishi na DJ Skylar tangu alipokuwa wachanga. Anatueleza kwamba ari ya binamuye ya kutaka kuwa mchezaji santuri ni mithili ya mshumaa usiozimika, hii ikifanya ushirikiano wa DJ Skylar na jamaa zake kuwa kama uzi kwa shindano.
Tena alikuwa na laptop akaeka virtual DJ. Sasa ndo akajifunza ku DJ na hiyo, so alikuwa tu ana mix na hiyo virtual DJ. So after maliza shule akaambia mathake like mi nataka kwenda shule nisome, but yeye alikuwa ashajua kila kitu. So like ni kama tu certificate alikuwa anaendea ya kuonyesha like ashaenda shule. So after ameenda shule ndo akaitisha turntable, akabaiwa juu laptop alikuwa ni already, akabaiwa vitu polepole zenye alikuwa anataka.
Kwa hakika Mungu akitupa kilema hutupa na mwendo wake. Ungeketi hapa tu siku nzima kusikiza mziki wenye mnato unaopakuliwa kwako na si mwingine bali ni DJ Skylar. Na licha ya kuwa na ugonjwa wa kupooza kwa ubongo tangu utotoni, mchezaji santuri huyu chipukizi anasisitiza kwamba hana budi kufukuzia maazimio yake. David Muthoka, TV47 kutoka kaunti ya Kiambu.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka Mungu akikupa kilema na ukupa pia na mwendo wake, na lolote linawezekana. Taarifa nzuri sana, asante sana mwanahabari wetu David Muthoka kwa maandalizi ya taarifa hiyo. Mpenzi mtazamaji, hivi sasa tunachukua mapumziko.